Nitangulie kumshukuru Mungu aliye hai, lakini pia nina mambo kama manne au matano hivi. Jambo la kwanza, nipende kutoa pole kwa familia ambazo zimefikwa na msiba kupitia ajali ya kule Bukoba ya Precision Air, lakini pia vile vile ni kwamba niweze kutoa pole pia kwa wale ambao majeruhi, lakini zaidi pia niweze kusema poleni kwa Precision Air, maana pamoja kwamba tunawapa pole watu, lakini kumbuka kwamba Precision Air pia ni hasara kwao. Lakini pia niipongeze serikali zaidi, pia nimpongeze kijana huyu anayejulikana kwa jina Majaliwa, ambaye Mheshimiwa Rais ameamua kutoa tamko la kwamba ule kijana aweze kupewa nafasi ya kwenda kwenye mafunzo ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ni jambo jema sana. Lakini kuna mambo kama kadhaa kuhusiana na huyu kijana Majaliwa. Nafikiri Majaliwa amepata ile jina kwa sababu ya Precision Air ajali ile, lakini vinginevyo tusingemfahamu. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba Majaliwa inaweza kuwa ilikuwa njia yake yeye kufika mahali fulani, na Mungu ndio maana alimuingizia ujasiri ule ili aweze kuonekana afike kwenye hatima. Na nilivyoona hata video ambazo mama alikuwa anahojiwa, mamake mzazi na Majaliwa alikuwa anahojiwa, kwa kweli mazingira hayaridhishi ya pale nyumbani kwa kina Majaliwa, ambapo mama yake alifuatwa kwa ajili ya kuhojiwa na vyombo fulani vya habari. Kwa mimi ningesema kwamba serikali ni muhimu sana, tusione umuhimu tu wa Majaliwa, tukaona pia huyu mama aliyemleta Majaliwa, kuangalia mahali anapokaa sio mahali sahihi sana, kwa mujibu wa video ambazo zilikuwa zikionyeshwa wakati ule mama anahojiwa. Kwa ningeomba serikali iangalie namna ya kumsaidia yule mama, tusimwangalie Majaliwa peke yake. Lakini jambo lingine ni kwamba nakumbuka chombo cha habari, nafikiri ni Millard Ayo, walienda kumhoji Majaliwa akiwa hospitali. Sasa Majaliwa alikuwa ametembelewa na rafiki zake kwenda kumuona mahali ambapo alikuwa anapatiwa matibabu. Nashukuru sana yule kijana ana akili kubwa sana, na yule kijana ni mnyenyekevu, hapendi kuchukua sifa peke yake. Alikuwa anajaribu kuwa identify au kuwatambulisha rafiki zake. Anasema yeye alikuwa na jopo la rafiki zake ambao alikuwa anafanya nao kazi. Lakini vile vile ni kwamba kwa maelezo ya Majaliwa ni kwamba baada ya kupigwa na ule mpira au ile kamba usoni akapoteza fahamu. Maana yake ni kwamba alikuwa sehemu ya watu ambao wamejeruhiwa na kuanza kufanyiwa uokozi na hao ndugu au rafiki zake. Ni kweli Majaliwa kwa sababu ameenda kujulikania huko, ndio maana jina lake limekuwa. Mimi ningeomba kwamba serikali itambue kwamba Majaliwa hakuwa peke yake kwa mujibu wa maelezo yake. Watafutwe hao vijana watatu, maana anasema walikuwa wanne, watafutwe hao vijana watatu wafanyiwe mahojiano, lakini vile vile ni kwamba basi na wao wapate nafasi kama itampendeza Mheshimiwa Rais. Nafikiri itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu tukisema wale vijana tuwaache ni kama vile tutakuwa tumetoa msaada kwa mapungufu fulani. Ningeshauri serikali kwamba wangeweza kuwatafuta vijana au na waandishi wa habari wafuate vijana mahali popote walipo, waweze kufanya nao mahojiano, waweze kuonekana, kwa sababu wamenyamaza kimya, ndio maana hatuoni kwamba kazi waliifanya, lakini Majaliwa hakufanya kazi mwenyewe. Kwa mimi ningeomba sana kwamba vyombo vinavyohusika, lakini pamoja na Mheshimiwa Rais aweze kulitazama jambo hili kwa mapana zaidi, ili kuweza kuwatazama na wale vijana ambao walikuwa wanasaidiana Majaliwa. Mimi sio msemaji wa serikali wala sio msemaji wa vijana, lakini ni haya ambayo tumeyaona, lazima tufikishe ujumbe mahali husika. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki, lakini pamoja na Waziri Mkuu kwa ajili ya mambo ambayo yametokea. Lakini poleni kwa Precision Air, poleni kwa wafiwa na watu waliopata majeraha. Mungu awabariki sana.